Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya sensa ya mwisho ya viwanda mwaka 2013. Kwa mujibu wa sensa hiyo, Tanzania ilikuwa na jumla ya viwanda 49,243 ambavyo vimekuwa vikigawanyika katika makundi makubwa manne ambayo tunasema viwanda vidogo sana, viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa, ambao kwa kipindi hicho viwanda vidogo sana vilikuwa 41,919 na viwanda vidogo vilikuwa 6,907, viwanda vya kati vilikuwa 170 na viwanda vikubwa vilikuwa 247. Aidha, sensa ya makazi ya mwaka ya watu na makazi ya mwaka 2022 nayo ilishughulika na kuangalia mambo mengine, lakini swala zima uchumi katika upande wa viwanda. Mwaka 2023 katika sekta ya uzalishaji wa viwanda ilisajili rasmi miradi 208 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1688.51 na kutengeneza fursa za ajira 26,563. Pia mwaka 2023 shirika la kuhudumia viwanda vidogo yani SIDO lilitoa mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali 22,139. Mafunzo hayo yalihusu usindikaji wa mafuta ya kula na vyakula vya mifugo, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, chaki, ubanguaji wa korosho, mbinu za uzalishaji wa mali na biashara na utunzaji wa vitabu vya hesabu. Hii pia inakuza ajira binafsi miongoni mwa Watanzania mara watakapokamilika mafunzo yao. Ndugu wanahabari, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kufanya sensa ya uzalishaji wa viwanda mwaka wa rejea 2023, yani Census of Industrial Production 2023, mwezi Machi 2025. Sensa ya uzalishaji wa viwanda mwaka wa rejea 2023 itakuwa ya kwanza kufanyika katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu mwaka 1964. Sasa hii itakuwa ni mara ya kwanza kujumulisha pande zote mbili hizi za muungano. Hapo awali ilikuwa ikifanyika upande wa bara kivyake na upande wa Zanzibar kivyake, lakini hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sensa ya mwaka huu, na tunafahamu kwamba taasisi yetu hii ni taasisi ya muungano. Kwa hiyo mwaka huu itakuwa imefanyika pande zote mbili za muungano. Kama ninavyoelewa, suala la takwimu ni miongoni mwa mambo ya muungano namba 20 kwenye orodha ya mambo ya muungano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Tanzania Bara ilifanya sensa za uzalishaji wa viwanda mwaka 1963, mwaka 1978, mwaka 1989 na mwaka 2013 kwa pande za Tanzania Bara. Akiwa upande wa Zanzibar walifanya mwaka 1989, mwaka 2002, mwaka 2008 na mwaka 2012. Ndugu wanahabari, lengo la sensa hii ya uzalishaji wa viwanda mwaka wa rejea 2023 ni kupata taarifa za kina za takwimu zitazowezesha serikali na wadau kufanya maamuzi yenye ushahidi wa kitakwimu hususan katika kuboresha sera, mipango na programu za maendeleo ya sekta ya viwanda, uchumi kitaifa kwa ujumla wake. Aidha, matokeo hayo yatatumika kupima utekelezaji wa mipango ya taifa na maendeleo kwa miaka mitano ambayo ya matatu, programu za kikanda katika dira kama vile Dira ya Afrika Mashariki 2050, Ajenda ya Maendeleo ya Afrika 2063 na Malengo Endelevu ya Dunia 2030, hususan lengo namba 6 ambalo linalenga uzalishaji. Katika lengo namba 6, lengo namba sensa ya viwanda ya mwaka huu jukumu lake kubwa ni kuangalia kwa uzani jinsi gani upande wa viwanda unaleta tija katika nchi yetu. Lakini halikadhalika katika eneo hilo lengo lingine linalopimwa ni lengo namba 7 ambalo ni muhimu, pamoja hali kadhalika na lengo namba 9 ambayo jukumu lake kubwa ni kuangalia kwamba nchi yetu imepiga hatua kiasi gani katika upande wa viwanda, lakini upande wa uchumi wetu kwa ujumla wake. Ndugu wanahabari, taarifa ya viwanda zitazokusanywa zitahusisha shughuli za kiuchumi zilizofanyika katika viwanda. Shughuli zinazojumuisha ni pamoja na utengenezaji wa bidhaa za viwandani. Hili ni eneo mojawapo ambalo litaangaliwa, maanake upande wa manufacturing ndio eneo ambalo takwimu zake zitatakiwa zipatikane. Eneo la pili ni uchimbaji wa madini na kokoto. Tunajua kwamba tuna kazi kubwa sisi nchini mwetu wa uchimbaji wa madini na kokoto. Lakini eneo la tatu ni uzalishaji na usambazaji wa umeme, gesi, mvuke na kubadilisha hali joto. Hili nao ni eneo lingine ambalo litafanyiwa kazi. Usambazaji wa maji, mifumo ya ukusanyaji wa maji taka. Kwa hiyo kuna upande wa maji safi, mifumo ya maji taka, udhibiti wa taka na shughuli za urejeshaji, yani recycling. Kwa hiyo maeneo hayo yote yatahusika katika sensa ya mwaka huu. Kwa hiyo mifumo ile ya maji safi, mifumo ya maji taka, upande wa madini, upande wa viwanda. Hapa tunazungumza viwanda vyote. Viwanda kama ni agro processing, manufacturing, hata zile abattoir za machinjio ya wanyama zote zitahusika katika maeneo hayo. Manake hii sasa itakuwa ni comprehensive sensa itayogusa maeneo mbalimbali kwa lengo kubwa ni kuona kwamba nchi yetu inapiga hatua kiasi gani katika upande huo, na mwisho wa siku na kama tuweze kuweka mipango mizuri ya maendeleo. Ndugu wanahabari, sensa ya uzalishaji wa viwanda ya mwaka rejea 2023 itakusanya taarifa kutoka viwanda vyote ambavyo vimegawanywa katika makundi mawili makuu. Kundi la viwanda vyenye wafanyakazi kuanzia 10 na zaidi ya hapo, na kundi la pili ni viwanda vyenye wafanyakazi kuanzia 1 mpaka 9. Kwa hiyo kutakuwa na kategori mbili. Kategori hii ya 1 mpaka 9, lakini kategori nyingine itakuwa wafanyakazi 10 na kuendelea, maana yake 1000, 2000 kote kutoka katika kategori nyingine hii ya pili. Ndugu wanahabari, katika eneo ya baadhi ya shughuli za kiuchumi kwa viwanda vidogo itafanyika kwa sampling kutokana na wingi wa viwanda na sifa zinazofanana. Wataalamu wetu huko watafanya maeneo haya viwanda vile vidogo sana kwa kutumia sampling, ambapo tuna imani kwamba kazi yetu hii itaenda vizuri. Ndugu wanahabari, ukusanyaji wa taarifa za uzalishaji wa bidhaa viwandani utafanyika kwa kutumia mfumo wa kielektroniki ambapo wadadisi watakusanya taarifa kwa kutumia madodoso yaliyowekwa kwenye vishikwambi kama ilivyofanyika wakati wa sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022. Tunakumbuka wataalamu walitumia vishikwambi ambapo serikali ilifanya kazi kubwa sana. Kwa mara ya kwanza sensa ya mwaka 2022 ilifanyika kidigitali. Sasa hii sensa ya mwaka huu ya upande wa uzalishaji upande wa viwanda hali kadhalika itatumia mfumo wa kielektroniki ambapo wadadisaji watatumia vishikwambi kukusanya taarifa hizo. Sensa uzalishaji ya mwaka 2000, yani rejea 2023, inafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 251. Kwa mujibu wa sheria hiyo, taarifa zote zitakusanywa wakati wa sensa na taarifa zitakuwa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu pekee. Aidha, kwa wenye viwanda kukataa kutoa taarifa sahihi za viwanda vyao ni kosa kwa mujibu wa sheria. Katika hili nikiwa waziri wa viwanda, niwaombe wenye viwanda wote, zoezi hili ni muhimu kwa mujibu wa mustakabali wa taifa letu. Kwa vile sheria imezungumza ambayo jinsi gani kuzuia taarifa za kitakwimu ni kosa, niwaombe wenye viwanda wote tuwe tayari kutoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha zoezi letu hili. Na mimi sina mashaka wenye viwanda wote watashirikiana vizuri na vijana wetu ambao watakuwa wanadadisi na madodoso kuhakikisha tunapata takwimu sahihi kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele katika upande wa takwimu, lakini mipango ya maendeleo. Ndugu wanahabari, mafanikio ya sensa hii yanategemea sana ushirikiano wa karibu wa dhati na wadau wa sekta ya viwanda wakiwemo wamiliki, management na taasisi zinazosimamia na zinazounganisha wadau hao katika ngazi zote za utawala. Kama nilivyosema, eneo hili tunatarajia kwamba ushirikiano uwe wa hali ya juu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi letu linafanyika vizuri. Katika mnasaba huo, napenda nitoe wito kwa wadau wote katika sekta ya viwanda nchini Kuhakikisha wanashirikiana na serikali kufanikisha utekelezaji wa sensa hiyo na kutoa ushirikiano kwa kuelimishana na kuhamasisha ushiriki katika sekta hii na kutoa taarifa sahihi kwa mujibu wa maswali yatakayoulizwa. Eneo hili nina imani wenye viwanda wote watahakikisha watatoa ushirikiano wa kutosha kwa lengo kufanikisha zoezi hili. Serikali imeandaa mpango wa kuelimisha na uhamasishaji wa sensa hiyo ambao utashirikisha taasisi zote zinazosimamia na kuunganisha wadau wa sekta ya viwanda nchini. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa shiriki sana, na ndio maana leo hii wanahabari nyie hapa mko hapa. Ni watu muhimu kuhakikisha kwamba sehemu moja kwanza upelekaji taarifa kwa umma, lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate taarifa, wamiliki wa viwanda wapate taarifa na nini wajue kwamba kinakuja usoni hapa mwezi Machi. Imani yangu kubwa nikiwa waziri wa viwanda na biashara kwa kushirikiana na MBS, zoezi la mwaka huu litafanyika vizuri kwa lengo la kujipima, lakini kuona kwamba tuna tija gani tuliyokuwa nayo na takwimu hizi ziweze kusaidia mbele ya safari katika mipango yetu ya maendeleo. Na kama mnavyojua hivi sasa tuko katika mchakato wa kukamilisha zoezi letu la Dira ya Taifa 2050. Takwimu zote tutazozipata zitasaidia kwa kiwango kikubwa huko tunakokwenda katika mipango yetu ya maendeleo ambayo nchi yetu tunataka kuhakikisha tunafanya vizuri. Na eneo hili litatusaidia kuona mchango wa viwanda unaweza kusaidia. Kwa mfano manufacturing size unaona wastani karibuni wa 8%. Lakini huko tunakokwenda nini kinaenda kufanyika? Lakini kubwa zaidi ni lazima tupate taarifa sahihi za kitakwimu, na hata mipango yetu tutaweza kuipanga itakuwa mipango mizuri ambayo inaendana na takwimu halisia katika mipango yetu ya maendeleo. Lakini kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ni nchi mwanachama katika bara la Afrika na block zetu za maendeleo. Tuna kila sababu kuhakikisha mipango yetu na tunajipima vizuri kwa mujibu wa takwimu tulizo.
Sensa hii ya uzalishaji viwandani inaenda kufanyika miezi mitatu. Tunaanza mwezi Machi, Aprili, Mei, Juni tunatoa matokeo. Kwa sababu tunapokusanya zinaingia kwenye seva, tunafanya analysis kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, guru wetu wa mwanasiasa, tuna imani kabisa hiyo. Juni tuna majibu na yataanza kupeperushwa kwa ajili ya matumizi yake na kuelezea wananchi wetu mafanikio makubwa ndani ya sekta yetu ya viwanda, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wetu mpendwa hapa, tumefanikiwa kwa kiasi gani? Juni tunatoa matokeo. Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba hatuna viwanda vinavyofanya kazi kiholela. Hapana. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu nchi yetu inatawaliwa kwa kisheria, ni sheria. Kwa hiyo tuna vigezo hivi kwamba kiwanda cha mtu mmoja mpaka 9, kiwanda hiki lazima kiwe na vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, lazima kiwe kinaweza kutunza mahesabu yake kwa ajili ya ukaguzi. Pili, kina ile mifumo ambayo imewekwa kutokana na sera yetu ya viwanda na biashara. Kwa hiyo haya yote haya, ndugu waandishi wa habari, kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, tunakuwa na semina, na semina hii itafanyika kwa kikanda. Kwa hiyo tutawapa mengi sana. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, niseme hilo kwanza kabisa, nakataa kwamba hakuna viwanda ambavyo vimewekwa kiholela. Hapana. Kuna sheria na hawa wenye viwanda cha mtu mmoja mpaka watu 9 na 10 na kuendelea vina utaratibu wake ambao unasimamiwa sawa sawa kweli kweli na serikali kuu pamoja na serikali za mitaa. Swala lingine Mheshimiwa Waziri, ni sheria zipi zinazo govern hii kitu hii? Niseme tu Mheshimiwa, kwanza tuna sheria ya takwimu sura 351. Hii ndio inatoa mamlaka kabisa kwamba takwimu za serikali ni lazima zisimamiwe sawa sawa kweli, na utoe taarifa, na taarifa hizi ziende zikatoe taarifa ambazo Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, ziende zikaelezee manufaa, kwa sababu huwezi kulinganisha nchi hii kwenye uzalishaji viwandani bila kuwa na takwimu sahihi zinazokubalika kimataifa na kitaifa. Hiyo ni sheria ya takwimu sura 351. Bado tuna sheria nyingine zinazo govern ndani ya serikali na tuna maagizo mengine ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo yote haya yanatuguide kufanya sensa hii ya viwanda na takwimu nyingine ndani ya nchi yetu na katika bara la Afrika. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa naomba niwasilishe.
La kuenda kufanya ukaguzi na nini, tofauti na ile kuangalia mtu amelala ameamkia wapi, hapana. Ndio maana wataalamu wetu wa kisensa wameona ili ndani ya miezi mitatu tutaweza kucapture vizuri Hizi data zote. Lengo letu ni kwamba tuwe na kitu ambacho kitajieleza katika upande wa kitakwimu. Kwa hiyo imani yetu kwamba zoezi hili litakuwa ni zuri zaidi, na inawezekana tukapata taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo tulikuwa mwanzo zingine hatuna katika zoezi hili, na hasa jinsi gani kitakwimu, lakini mchango wake katika taifa letu hili. Kama tulivyosema, GDP yetu sasa hivi ni dola za Marekani bilioni 80, lakini kupitia mchango wa viwanda na hasa na dira yetu hiyo inapotuelekeza, tunaweza kujipanga vizuri kuhakikisha GDP yetu inapanda vizuri. Na vile vile unaona kwamba kuna viwanda hivi vya categories ambao mwanzo nimesema viwanda vidogo hivi, viwanda vidogo sana, vidogo vya kati na vile vikubwa. Lakini tunaenda tuna group katika makundi mawili ya kisensa, lakini katika analysis baadaye sasa yataonyesha viwanda hivi mchango wake kiasi gani. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba baada ya sensa hii tunaweza kupata sura nyingine kabisa ya mafanikio ya nchi yetu inaposonga mbele. Na kama mnavyofahamu kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais amekuwa balozi mkubwa sana wa kuhakikisha masuala ya uwekezaji nchini mwetu. Kwa hiyo inaona kwamba hii itatusaidia kwamba kwa hatua hii kubwa inayopita, nini mchango wetu wa viwanda katika nchi yetu na hasa katika upande wa uzalishaji na uchumi wetu wa taifa. Lakini upande wa ajira, siku zote wanasema sasa hivi vijana wanaomaliza vyuo vikuu is almost 67,000 zimefika. Ni takwimu kubwa. Absorption capacity dunia yote itaweza kuabsorb ni baadhi ya watu tu, lakini wengine lazima waende katika private sector na hizi upande wa viwanda. Tukijua sasa takwimu za viwanda na mchango wake itatusaidia, na hasa ukiangalia juzi tumezindua sera yetu ya elimu ambayo inaenda katika swala zima elimu ya amali, jinsi gani vijana wataingia katika kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uchumi kupitia sekta mbalimbali na hasa sekta binafsi baada ya kujengewa uwezo katika maeneo haya. Kwa hiyo ni upande wa kujiweka tayari kama taifa, wapi tunakokwenda mbele ya safari. Asante.